Yes, well and good guys, hongereni sana kwa wale wote ambao tumeweza kufanikiwa kuona mwaka mwingine tena ama kuongeza mwaka mwingine tena kwenye maisha yetu. Is 2022, na tamani sana pia ungeniambia hata wewe uliupokeaje huu mwaka usiku wa kuamkia leo, lakini pia uliupokea ukiwa wapi, kwa staili gani na watu gani ambao ulikuwa nao na vitu kama hivyo. Lakini hongereni sana na tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu hii ni neema yake na sio kwa ujanja wetu. Mambo mengi sana yamefanyika kwa mwaka 2021, lakini leo nimeona nije na listi ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi kwenye upande wa YouTube kwa mwaka 2021. Hii ikiwa ni ngoma 10 na kuletea listi ya ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2021, zimetazamwa sana, lakini pia ni miongoni mwa ngoma bora ambazo zimeandaliwa na wasanii wa kwetu hapa Bongo Tanzania. Of course kwenye hii listi acha tu nianze na ngoma ya 10 alafu tutapanda mpaka ngoma ya kwanza ambayo imefanya vizuri sana. Na hii kufanya vizuri nazungumzia upande wa views, yani kupata watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Of course naanza na ngoma ya 10 ambayo ni ya kwake DJ Obza, ambayo hii ni Mandagiwe remix ambayo imefanywa na Harmonize. Tunafahamu Harmonize amefanya collab hii na DJ Obza kutokea South Africa, ngoma yake ya Mandagiwe ikiwa ni remix, na hii ni ngoma ambayo kiukweli ina mahadhi ya mapiano na ni moja kati ya ngoma bora sana ambazo zimefanyika kwa mwaka 2021 kutoka kwake Harmonize, lakini pia imependwa sana. Ukizunguka kwenye maclubs na vitu kama hivyo utakuwa unanielewa, ukizunguka kwenye mabaa na nini utakuwa unanielewa ni kitu gani nakizungumzia, kwa sababu mahadhi pia ya ngoma yenyewe unakwambia maana ya hii Mandagiwe ni kwamba ni mlevi mstaarabu, yani kwamba mzee mimi nikishalewa bana huwaga sipendagi sana nigasiwe, yani mimi napenda tu nitulie na vitu kama hivyo. Nikishalewa huwa sipendi nigasiwe. Ndio maana ya Mandagiwe kwa South Africa, inamaanisha kwamba mlevi fulani mstaarabu hivi, mlevi ambaye anajiheshimu. Kwa hiyo nikishapiga vitu vyangu kichwani huwa sitaki mambo mengi, naendelea na mambo yangu, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo kwa hii hapa ngoma ya Harmonize ambayo imeweza kutazamwa mara 9,500,000. Hii ni ngoma ambayo imetazamwa mara 9,500,000. Hii hao ni watazamaji ambao wamepatikana mpaka kufikia mwaka 2021 kumalizika. Yani ndio mahesabu ambayo nimeyapiga hapo. Sijapiga kuanzia leo, yani tuliishia pale kwenye 2021 saa 6 usiku. Of course, ngoma namba 9 ni ya kwake Rayvanny, CEO wa lebo ya Next Level Music. Ngoma inaitwa Kiuno, ndio ngoma ambayo imetazamwa zaidi pia kwa upande wa YouTube ikiwa inashika namba 9 kwenye miongoni mwa ngoma zote ambazo zinapatikana upande wa Bongo Flava, I mean Tanzania. Kiuno ina watazamaji 9,700,000 mpaka kufikia siku ya jana kwenye upande wa YouTube. Lakini pia speaking of Rayvanny, ni miongoni mwa wasanii ambao wameendelea kuonyesha ni jinsi gani wana muziki mzuri, lakini jinsi gani wameendelea kuonyesha lebo ambayo imewatoa, I mean WCB, tukiangalia hata Harmonize pia ametoka na WCB, wanaendelea kuitendea haki kwa sababu mpaka kufungua branch yake ya Next Level Music, that means tayari ameendelea kukua zaidi na zaidi. Lakini pia ngoma namba 8 ni hii ni remix ya kwake Rayvanny ambayo ameifanya, inaitwa Gucci. Amefanya na msanii kutokea Nigeria anaitwa Jennifer, nadhani utakuwa unaifahamu Gucci Baby. Ngoma fulani hivi watoto wa kike wanaipenda sana kwa sababu the way ambavyo pia ilitoka ni kipindi ambacho Jennifer alikuja, I mean Gucci alikuja, ambapo ilifanyika hapa Tanzania, alafu kilichofanyika ni kwamba before ya ngoma kutoka walitease kama wako studio wanajaribu kuitengeneza hivi, umeona eh? Alafu the way ambavyo alikuwa anapita Rayvanny, hii video clip yake ilitembea sana, nakwambia katoto moto sijui ni kiboko. Na kipindi hicho ndio kipindi ambacho Rayvanny na Paula kama mahusiano yao yanaonekana kama kupamba moto hivi, wengine wakisema Rayvanny bwana, hii mistari huenda atakuwa amemwimbia Paula na vitu kama hivyo. Yes, hiyo ni ngoma namba 8 ambayo ni Gucci remix ambayo imefanyika na Jennifer pamoja na Rayvanny. Lakini namba 7 Ni ngoma ya Mbosso ambayo ni Yala, ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake Mbosso. Ni moja kati ya ngoma bora sana kwa sababu ukiangalia the way ambavyo imeandaliwa, the way ambavyo hata video yake ina mahadhi fulani hivi ya kitofauti sana. Sikukwambia hii Gucci ya kwake Rayvanny ina views wangapi mpaka hivi sasa? Ina views milioni 12 kwenye upande wa YouTube, na hii ikiwa ni mpaka kufikia siku ya jana. Lakini ngoma ya Mbosso Yala ni ngoma namba 7 ambayo ina views milioni 13. Ngoma namba 6 amewapia tena Harmonize kwenye ngoma yake Attitude ambayo amefanya na Awilo Longomba pamoja na H Baba. H Baba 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 Baba. Hii ni ngoma namba 6 ambayo mpaka hivi sasa tunazungumza, I mean, ina milioni 14 plus. Yes. Lakini pia ngoma ambayo imeweza kumsogeza kwenye ramani kidogo H Baba na mpaka kufikia yeye mwenyewe anajipa kiburi sasa hivi ya kwamba anajiingiza kwenye listi ya wasanii bora ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2021. Kwenye listi yake ile alitaja wasanii watano ambapo alimtaja wa kwanza akiwa ni Harmonize, wa pili akiwa ni Diamond Platnumz, wa tatu akiwa ni Alikiba, wa nne akiwa ni Marioo, wa tano akawa ni yeye mwenyewe. Na sababu zake ni kwamba ngoma ya Attitude ni ngoma bora sana kwa mwaka 2021 na yeye yupo kwenye ngoma bora. Sasa mnataka nini? Kama hawezi kuwepo kwenye wasanii bora, ni kitu gani ambacho mnakitaka? Kwa sababu ni ngoma ambayo anasema imewazidi umri watu wote hapo. Kipindi ambacho Awilo Longomba yupo kwenye peak, sidhani kama hii generation watu watakuwa ni wengi sana ambao walikuwa tayari wameshazaliwa. Kwa hiyo yeye anasema anayo nafasi ya kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Namba 5 ni ya kwake Diamond Platnumz, CEO wa lebo WCB, mkurugenzi wa Wasafi Media. Ngoma yake inaitwa Naanzaje. Ni ngoma ambayo tuseme inaweza ikawa imetoka mwishoni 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 mwa mwaka bwana huu, yani haina muda mrefu sana, tuseme kama miezi 5 na vitu kama hivyo. Inaanzaje ina milioni 16,300,000 mpaka hivi sasa kwenye upande wa YouTube. Lakini namba 4 ni ya kwake Zuchu, Nyumba Ndogo, ikiwa ina milioni 16 na ni ngoma ambayo ina mahadhi fulani hivi ya kuchezeka sana. Singeli si singeli, mdundiko fulani sio mdundiko na vitu kama hivyo. Nakumbuka kipindi ambacho Zuchu anatambulishwa WCB na ngoma zake zile, I mean, EP ya I Am Zuchu zilikuwa zinasikika zina mahadhi fulani hivi, sauti yake kama Baibuda, inakuja kama taarabu. Watu wakawa wanambeza sana kwamba WCB wamefanya selection mbovu kutokana na msanii mwenyewe anaonekana kama ni mwimba taarabu hivi, kwa hiyo hawezi akaendana kabisa na muziki wa Bongo Fleva, which is amewa prove wrong. Na ukiangalia kwenye hii Nyumba Ndogo, Zuchu amechangamka sana, the way ambavyo hata pia mashairi yake na vitu kama hivyo, hii ikaanza kuwaaminisha watu vizuri pia kuhusiana na uwezo wa Zuchu. Lakini tukiachana na hiyo, namba 3 ni ya kwake Diamond Platnumz, Iyo featuring Focalistic, msanii kutokea South Africa, moja kati ya icon nzuri sasa hivi ambayo wanajivunia South Africa kwenye new generation ya amapiano na nini, wanajivunia sana Focalistic kwa sababu ngoma zake nyingi zimeendelea kusogea duniani mpaka tunaona amefanya collab na Davido, sio mara moja, mara mbili. Ya kwanza ikiwa ni remix, ya pili pia wakafanya ngoma, I mean official kabisa, which is unaona ni jinsi gani ambavyo ameendelea kusogeza muziki wa South Africa kwenye ramani. Sasa hivi watu wanajivunia, I mean wa South Africa wanajivunia muziki wa amapiano kutokana na karibu Afrika nzima wameamua kucheza na huu muziki, wengine wakilalamika, lakini bado muziki unaendelea kuchezwa. Ngoma ikiwa na milioni 17 views, I mean watazamaji milioni 17. Ngoma namba 2 ni ya kwake Mbosso. I mean hii ikiwa ni ngoma ambayo pia inapatikana kwenye album yake Mbosso ambayo ni Baikoko featuring Diamond Platnumz. Ngoma mpaka hivi sasa tunazungumza ilikuwa ina watazamaji milioni 30. Kwa hivyo mpaka sasa hivi pengine inaenda milioni 30 plus na vitu kama hivyo. Ngoma hiyo ni namba 2, lakini ngoma namba 1 ambayo kwa mwaka 2021 2021 imeweza kutufungia ikiwa na watazamaji wengi zaidi, lakini pia ni bonge moja la hit ambayo kwa mwaka 2021 kwa mimi, lakini sidhani kama kuna ngoma ambayo imezurura mitaani, imechezwa sana na watoto wa kike, lakini pia wanaume pia wamecheza nayo sana. Bana ni Sukari. Sasa hii ndio ngoma namba 1 ya kwake Zuchu ikiwa ina watazamaji milioni 62 na laki 3 plus. Yes, amedeserve sana kwa sababu Zuchu tangu ametoka management yake imeendelea kumpush kwa kiasi kikubwa sana. Yaani hawajahakikisha amezubaa zubaa ama amelala. Yaani ameendelea kutoa kazi mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe mpaka sasa hivi tunamzungumzia Zuchu kwa nafasi nyingine kabisa. Yaani ni moja kati ya wasanii ambao wa kike hatuwezi kusema ni chipukizi tena. Yaani tunamweka kutokana na uhaba wa watoto wa kike ambao wanaendelea kufanya vizuri. Hawezi kusema Zuchu ni upcoming tena. Yaani tunazungumzia ni kwamba wale best female artist Zuchu naye anakuwepo. Kwa hiyo hii ndio listi ya ngoma 10 ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwaka 2021. Namba 1 ikiwa ni Zuchu Sukari, namba 2 Mbosso Baikoko featuring Diamond Platnumz, namba 3 ya kwake Diamond Platnumz Iyo featuring Focalistic, namba 4 Zuchu ikiwa ni Nyumba Ndogo, namba 5 Diamond Platnumz Naanzaje, namba 6 Harmonize Attitude akiwa amemshirikisha Awilo Longomba H Baba. Hiyo ndio ngoma ambayo imeshika namba 6. Namba 7 ni Mbosso Yala, namba 8 ni Gucci Jennifer Remix featuring Rayvanny, namba 9 ni Rayvanny Kiuno, namba 10 ni DJ Obza Mandagiwe Remix featuring Harmonize. Hiyo ndio listi ya ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri sana kupitia upande wa YouTube kwa mwaka 2021. Hebu drop your comment na uniambie unadhani hizi ngoma zimestahili na ni ngoma bora kati ya ngoma bora ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2021. Basi niwekee hata ngoma yako pendwa kwenye hizi 10 ambazo zimeweza kuongoza hapa kwa upande wa Tanzania. Lakini mimi nikupongeze pia kwa kuendelea kuongeza mwaka mwingine 2021. Si kwa ujanja wetu bana. Mimi nikusii sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.